Pole babe. Pole.
Pole.
Kiuno kinaniuma mke wangu.
Hani, nisikilize basi. Nini kimetokea? Mbona ndani kuko hivi kumevurugika?
Mke wangu acha tu mke wangu. Ai, kiuno kinauma mke wangu.
Nikupeleke hospitali basi.
Ah, hapana mke wangu.
Babe, twende hospitali.
Ah, mke wangu mambo hospitali achana.
Twende hospitali babe. It seems like umeumia ujue.
Mke wangu, nisikilize kwanza. Mambo hospitali achana nayo. Jana bwana usiku mimi nimekaa zangu hapa kitandani naangalia zangu TV. Kuna kikundi kaingia, sio tuseme hao Alshababu, sio M24, mama wangu mke wangu ni wana roho mbaya.
Pole baby.
Shetani akasomi mke wangu. Kwanza wamefika hawajauliza hichi kiuno akibunjiwa kwa.
Pole baby. Oh my God.
Mke wangu sijakaa sawa. Huu mkono wakauvunja kama wanakata kuni.
Pole.
Ah,
Sorry babe. Pole.
Mke wangu acha tu mke wangu. Wale watu ni wana roho mbaya sana mke wangu.
Oh my God, pole babe. Kwa hiyo babe, unataka kuniambia nikiondoka ndio unafanya hivi?
Tu hivyo mke wangu, bahati mbaya, si unajua tena.
Okay, kuna kitu nimefikiria. Ngoja nimpigie bosi simu ili niache kazi.
Mke wangu ngoja kwanza tuongee. Achana.
Ngoja tu nimpigie.
Ngoja kwanza tuongee. Hivi
Babe, sasa itakuwa hivi mpaka lini?
Sasa mke wangu, hebu imagine mwenyewe ukiacha kazi, hii pango tunalokaa litajilipa kodi wenyewe. Eh? Kule gym ninapoenda kutanua kifua changu hichi, eh? Kule nani atanilipia mke wangu? Aya, lile gari ulionipa kule nje lile litajaza mafuta lenyewe.
Kwa hiyo babe, unataka kuniambia atakuwa anakufanyia hivi mpaka lini? Yaani kila tu nikiondoka atakuwa anakufanyia hivi? Yaani no, siwezi nikakubali. Yaani siwezi nikakubali. Ah, nikufanyia hivi nitakula nao sahani moja. I promise you that.
Achana nao tu hao, maisha
No babe, listen. Yaani siwezi.